Katika jina la Yesu Kristo Mfalme, ninakushukuru.
Yes, Lord.
Wewe ni Mungu, hujawahi shindwa. Kuja hapa baba, kuja hapa nikuulize maswali. Uko na watoto wangapi wewe?
Amen.
Wawili tu. Huyu
Amen.
na huyu. Kuja pande hiyo ndugu yake. Na huyu naye ni mke wa huyu.
Eh.
Kuja pande hii, kuja huku. Na wewe mzee ni nani kwa huyu?
Huyu ndiye alituleta hapa.
Oh, huyu ndiye amewaleta hapa.
Eh, ndiye alituonyesha.
Ehe.
Ndio alikuwa hapa tena.
Amewahi kuja hapa tena. Walileta yule, ndio walileta yule akiwa wazimu pia. Kuja pande hii. Wewe uliletwa na nani? Na huko kwenu vijana wanarogwa sana. Mnamjua huyu?
Eh, huyu ni kama anko yangu pia. Tumejuana hapa lakini huyu ni sister yangu namjua.
Huyo ni sister yako.
Eh.
Umezaliwa na yeye?
Hapana.
Eh.
Ni familia. Huyu ametoka Tharaka kule za Kisumu na mimi niko hapa tu Tharaka Nithi.
Ni familia, unaweza muita sister yako. Sasa huyu ni wa huyu.
Eh.
Eh. Wakati mlikuwa hapa mlikuwa mmeleta huyu.
Eh.
Kwa hivyo si ati mmekuja pamoja, mmekutana.
Eh, tumekutana hata wao ndio wamenijua.
Ai.
Eh.
Ehe. Acha tuombee huyu. Unafanya nini Tharaka?
Mimi ni mkulima tu na kusaidianga watu hivyo hivyo tu.
Kusaidia watu hapa na pale. Kuja hapa wewe. Kuja hapa. Achilie sasa. Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo, mfalme wa ajabu, kuna maroho ya kimashetani
Yes, Lord. Ndio Bwana.
Yes.
ambao inamuandama huyo kijana.
Ndio.
Yes.
Jehova, nasimama kinyume na hayo maroho.
Ndio Bwana.
Yes.
Nasimama kinyume na madhabahu ya majini.
Ndio Bwana.
Yes.
Achilia roho yake.
Achilia.
Achilia roho yake.
Yes.
Anza kuisha. Anza kuisha.
Yes.
Roho ya
Yes.
Yes. Yes.
nyoka, roho ya kifo.
Yes. Yes.
Navunja maagano yenu.
Jina la Yesu.
Ndio Bwana.
Navunja madhabahu yenu.
Yes.
Yes.
Anza kuisha. Come out.
Yes. Yes.
Achilia, toa. Toa hiyo roho.
Yes.
Toa kifo.
Yes.
Toa mauti.
Yes.
Toa. Toa hiyo.
In the name of Jesus.
Achilia roho yake.
Yes.
Achilia mwili wake.
Yes.
Mm.
Hamutamuua huyu.
Ndio.
Yes.
Haya, anza kuchukua mizigo.
Yes.
Haya, anza kubeba.
Jina la Yesu.
Chukua yote umemwekea.
Yes.
Chukua yote. Chukua mizigo yote.
Yes. Yes.
Onyesha kila kitu.
Yes.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus.
Umeweka wapi hizo vitu? Umeweka wapi? Umeweka nini?
Headland.
Na nini ingine? Umemfunga na nini ingine?
Unaangalia tu.
Ehe. Haya, kwa jina la Yesu Kristo nakamata hiyo roho ya jini mwenye aliroga huyu kijana na nia ya kuangamiza maisha yake na
Yes, Lord. Yes. In the mighty name of Jesus. Yes.
Mm.
nia ya kumharibu.
Yes.
Bwana, nimemfungua.
Yes. Ndio Bwana.
Natangaza ushindi,
Yes.
Yes.
natangaza ukombozi
Yes.
Yes.
in Jesus name.
Amen.
Amen.
Amka. Amka. Amka mwenyewe. Amka kama askari. Na mbona unatetemeka? Luka juu hivi, fanya hivi. Luka hivyo. Aha. Inua hii mguu peke yake juu. Inua ile. Inua ile juu. Inua hii mguu juu. Nini iko hapa? Usitoe nguo. Atolea nyumbani. Kwa jina la Yesu natangaza afya njema.
Yes, Lord.
Yes.
Nafungua maisha yake.
Ndio Bwana.
Yes.
Nafungua hiyo madhabahu.
Yes.
Nafungua maisha ya mtoto.
Yes, Lord. Yes.
Yes.
Baba yangu afunguliwe.
Yes.
Afunguliwe.
Tazama yuko na mtoto mdogo pale.
Ndio Bwana.
Yes, Lord.
Baba, usimwachilie.
Ndio Bwana.
Natangaza ushindi
Simwachilie Bwana.
Yes.
Yes, Lord.
in Jesus name.
Amen.
Amen.
Aketi hapo. Wakuje wote. Walikuwa hapa lini here? Walikuwa hapa Thursday. Asante, walikuwa hapa Thursday. Wakamleta kijana, ninamuona hapa. Kijana akaribie baba yake. Tusalimie mzee, tuambie mnaendeleaje kutoka hiyo siku.
Amen, patie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Pastor Mike, unapeana mic haijafunguliwa madam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sitatumia lugha ya Kiswahili. Mimi ni Mumeru, nitatumia Kimeru.
Tutatafsiriwa na apostle.
Yes. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mbitagwa Salesio Micheni, nyumite kura Tharaka Nithi.
Naitwa Celeste Misheni. Nimetoka Tharaka Nithi.
Kamwana gaka ni gakwa, ni my last born.
Huyu ni kijana yangu last born.
Jumanne muthenya wa ithi
Siku ya Jumanne
ni muntu wa bodaboda
ni mtu wa bodaboda
aka kamesoma mpaka kuendesha matinga,
ni muthomu nginya gutwara tinga
lakini kutoka siku ya Jumanne
no kuma muthenya wa Jumanne.
huyu jamaa ni kama alirogwa, tuseme amerogwa. Alipeleka bodaboda Ishiara, alafu kutoka hapo akateremuka, akawasa bodaboda Ishiara kwa Yaniman, akateremuka na barabara mpaka kwa Mtodusi. Kutoka saa 7 akakaa kwa maji hapo akiangalia maji mpaka saa 12:30 nikapigiwa simu nikaambiwa mtoto wako ako Thusi na anaangalia maji tu.
Jesus.
Mimi nikatoka nyumbani nikaletwa, nikampata ako hapo anakalishwa na watu wawili, nikamsukua, nikaambiwa bodaboda iko kwa Young Man. Nikaenda hapo nikapata bodaboda nikiwa na yeye, nikapigia ndugu yake mkubwa huyu, huyu ni my first born, akasukua bodaboda, nikapigia mhubiri mwingine huko kwetu, nikamwambia mtoto wangu ni kama amerogwa, nifanyie dawa kidogo, anaitwa Kiruta.
Amen.
Kanifanyia dawa kidogo, nikampeleka kwa Mbongo, Mbongo akamdunga sindano. Kutoka Wednesday wahubiri walikuja kwangu karibu tatu. Jamaa akaombewa, hakuwa anaongea, alikuwa anasema D, C T, D, M. Nikazunguka hiyo siku yote na mabasa mwenye anaitwa Daudi. Tukalala na kisanga kikubwa sana. Last day nikaambiwa, nikapigia mamake, mamako ako akepala.
Akuje.
Nikamwambia mtoto ni mgonjwa
Kuja. Kuja mama.
na hata hawezi tembea. Akaniambia tupeleke Chuka hospitali. Nikamwambia nilikuwa na manabii wawili, akaniambia hapana, usipeleke mtoto hospitali, wacha tuendelee kumuombea.
Karibia, karibia hapo kwa bwana yako.
Basi watu wengine wakakuja wakaniambia hapana, kuna mtu anaitwa Kinoti na anakaa tu hapa karibu na Ina. Twende tupeleke mtoto hapo sasa, hiyo ndio daktari wa mwisho.
Amen. Patia Bwana makofi mazuri.
Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Basi mimi nikatafuta gari nikaweka familia yangu, huyu ni kijana, huyu ni bibi yake, yule ni anko wangu, huyu ni kijana wangu, huyu ni kijana wa ndugu yangu.
Amen. Amen.
Tukakuja, lakini huyo mama alikuwa anafanya kachichuka. Si tukakuja Thursday, tulikuwa tunambeba huyu, hata hakuwa anakula, hata hakuwa anaongea.
Ni kweli.
Tukakuja tu hapa nikaja tu kuangalia nipewe nafasi juu ni kama kanataka kuenda, nikaambiwa subiri tu. Tulipomleta pale akapatana na huyu mhubiri. Kusema ukweli, aliombewa mara ya kwanza, nikaambiwa mweke pale nimshughulikie.
Amen.
Amen.
Mara ya pili akaombewa na akaoshwa kichwa na akapaguzwa maji, nikaambiwa enda na mtoto wako amepona.
Amen.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Hapo baadaye jamaa huyu hakuenda, nikamuuliza ni kwa nini, akaniambia nataka kukusalimia mhubiri.
Amen.
Amen.
Nikamwambia nenda umsalimie. Wakakuja wakakaa hapa wakasalimia mhubiri, na kutoka hapo juu hakuwa anasika kitu ya kukula, alichukua uji ilikuwa na chupa akapea huyu mtoto wake na akakunywa na akatoka na
Hallelujah.
Patia Yesu makofi mazuri.
That is celebration. Thank you, Jesus.
basi
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
na ndiposa nikapewa, akaniambia we ukienda kwako rudi Sunday tumwangalie tena kama amepona. Nataka kusema ukweli, huyu kutoka jana alikuwa anashughulika, watu wanakuja wanamsalimia, wanapigiwa chai, wanawapea, na kanisa ilikuwa hapo mingi sana. So mimi kusema ukweli, mbele ya hii madhabahu, huyu mtoto wangu tunaona anaendelea kupona, nitakuja kusoma shukrani mingi zaidi kwa
Amen.
Amen.
ajili yenu. Mungu awabariki sana.
Hallelujah.
Jamani, patia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Mtumishi anasema wamejaribu, wamefanya, wamefanya, lakini kukapatikana mtu mmoja akamwambia, enda kwa Apostle Kinoti, huyo ndiye wa mwisho. Na wakaja hapa, nikaona vile mtoto anahangaika.
Kabisa.
Nilipoangalia mke wa huyu kijana nikamhurumia, nikaona ni mama mchanga, ni mdogo, kaangalia katoto kake.
Amen.
Sasa nikaongea na huyu kijana, namuuliza wewe unaitwaje? Anaita, anasema jina, anataja jina ya bibi yake, yeye anaita bibi yake jina yake. Nikajua huyu kuna maneno. Nilipoomba Mungu akanionyesha huyu kijana kuna mtu alikuwa ameenda kukula loni na jina yake.
Shindwe.
Sema ishindwe. Na niliwaeleza hivyo.
Ishindwe.
Na nikawaambia kwamba walikuwa wamalize huyu alafu wamalize huyu mwingine. Lakini vile umekuja hapa mzee na tukaomba kijana amepona. Sasa nataka uamini kitu moja, ukitoka hapa mwenye alikuwa ameroga huyu kijana siku zake zimeisha leo.
Jesus name.
Jameni, patia Bwana makofi mazuri. Kijana, tusalimie na utuambie jina yako. Unaitwa nani?
I'm Martin Mukundi Micheni.
Huyu ni nani?
Anseta Waki Martin.
Amen. Sasa hivi unasikiaje?
Sahii niko sawa.
Uko sawa? Hata vile umenyolewa smart. Unaona hiyo siku ulikuwa unakaa shetani ashindwe. Lakini kutoka hapo mmebarikiwa. Mzee, Mungu awapiganie. Na mkirudi huko, nimesikia umesema makanisa mengi ilikuwa imekuja kwako, kumaanisha wewe ni mtu wa watu. Usalimia wa makanisa, waambie Apostle Kinoti yuko tu hapa, naendelea kuwaombea. Na mama, uko na jambo unaweza sema?
Amen.
Asante mama. Mke wa kijana, unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Unatuhakikishia kabisa mtu wako ako sawa.
Eh, ako sawa.
Unajua wewe ndiye sasa uko na yeye kwa nyumba usiku, kwa kitanda wewe ndiye mko na yeye.
Eh. Na naambia Mungu asante.
Jameni, inua mikono, patia Bwana makofi mazuri. Mubarikiwe sana. Uko pale unateseka, uko pale unasumbuka, uko pale unahangaika. Hapa ninakuwa na huduma siku ya Alhamisi na ninakuwa na huduma siku ya Friday. Kuja hapa Friday tupatane na wewe. Kuja hapa Thursday tupatane na wewe. Na tarehe 4 Januari naenda kufungulisha watu kwa mlima. Umesikia testimony ya vile Mungu anafanya. Kwa hivyo kuja kwa mlima, unaitwa Karwe, panga safari. Anza kujipanga saa hii. Hata kama uko Mombasa, hata kama uko wapi, ama ni mtumishi wa Mungu umekuwa ukililia Bwana, I need impartation. Nitakuwa na impact the servants of God. Nitakuwa namwagia watu mafuta. Nitakuwa naombea familia ambazo zimestagnate for a long time. Tarehe 4 mwaka unaokuja, imebaki siku kidogo, kuja pale kwa mlima, unaitwa Karwe, tumwamini Mungu pamoja. Nitakupea mafuta, nitakufanyia ibada kali na jina la Bwana litatukuka. Mungu wa mbinguni awabariki. Mzee mbarikiwe sana, nyumba yako ibarikiwe na Mungu wa mbinguni aendelee kuonekania.